Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Naam, leo ni Jumanne fulani hivi tunakutana tena sisi kama Fad Media, na kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha taarifa mbalimbali za michezo na burudani ndani ya Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunafahamu kulikuwa na mchezo kati ya Ihefu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo uliomalizika kwa Ihefu kupata ushindi wa mabao 2-1. Ilikuwa ni mechi nzuri na ngumu kwa timu zote mbili. Hii ni kutokana na kwamba mmoja anaongoza msimamo na mwingine anaburuza mkia. Sasa utaona ni kwa namna gani ugumu ulipokuwa. Kwanza ukiona timu inaongoza msimamo inakutana na timu ambayo inashika msimamo, yani inashika mkia. Hiyo mechi haijawahi kuwa nyepesi, na ukitazama mazingira ya Ihefu kabla ya mchezo huu ni kwamba wamepoteza 80% ya michezo mingi ya mzunguko wa kwanza. Sasa na leo wangepoteza, hii ilikuwa inawapeleka kwenye hali ngumu sana na kujipa mazingira ya kushuka daraja, kwa sababu wangesema wategemee duru la pili. Kikweli duru la pili huwa ni ngumu sana, kwa sababu kila timu huwa inakuwa imeshapiga plani zake kwamba lazima tukaze ili tusalie kwenye ligi kuu. Na leo mchezo ulikuwa ukiwatazama Yanga kwa dakika 30 za kwanza walikuwa vyema, japo kulikuwa na mistake za hapa na pale, hususan marking ya mabeki. Sasa madhara hayakuonekana kwa sababu Ihefu walikuwa wakicheza kwa tahadhari kubwa ya kujilinda, na morali ya Ihefu ilianza kuinuka wakati Juma Mwambusi alivyo switch mfumo wake kutoka kwenye 4-4-1-1 na kuanza kutumia mfumo wa 3-5-2. Na ukitazama mfumo huu uliwaruhusu Ihefu kucheza counter attacks ambazo na Yanga walikuwa wameelekeza nguvu nyingi sana kwenye kushambulia tofauti na kujilinda. Na ukitazama goli la pili walilofunga kwa kona, utaona mabeki wote wa Yanga hawakuwa na pressure yoyote ya kwenda kuwasumbua maforward wa Ihefu. Ni kama walijihisi wapo wenyewe tu, hakuna mpinzani. Na ukitazama kipindi cha pili, Yanga bado makosa yalikuwa yale yale. Namna Ihefu walivyokuwa wanacheza, kama wangekuwa makini huenda wangepata magoli zaidi ya yale waliyopata. Nafikiri bado kwenye shape ya ulinzi ya Yanga wakati wanashambulia hakupo solid. Pengine leo wangekuwa wamekutana na mpinzani mwenye kasi, huenda tungeshuhudia Yanga ikipoteza kwa idadi kubwa sana magoli. Lakini yote kwa yote, huu ndo utamu wa ligi kuu NBC Premier League. Yanga hatimaye kadondosha alama tatu baada ya kukaa takribani mwaka mmoja na nusu pasina kuonja radha ya kufungwa. Hakika walikuwa wamesahau kweli kweli kudondosha alama tatu, na leo Ihefu wamefuta rekodi ya Yanga kwenda unbeaten mechi 50. Si kitu kidogo hiki, na leo hii mabosi zao wanawazawadia milioni 10 kwa ushindi waliopata. Yote kwa yote, ligi ndio inaanza kushika hatamu. Tuendelee kufuatilia, kuna matokeo ya kushangaza tutakuja kuyapata huko mbeleni. Swali langu kwako mtazamaji wa Fad Media, kwa namna ulivyotazama mechi zote mpaka sasa, unatoa nafasi kwa timu gani kuibuka bingwa msimu huu? Toa komenti yako, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zote rasmi za kimichezo na burudani siku zote. Asante kwa kuichagua Fad Media.